Apparently, anasema kwamba Tanzania currently faces a deficit of 3 million housing units each year. For too long, this gap has persisted. Yeah, National Housing were really supposed to step up when it comes to affordable housing. And there's been some questions as to the affordability of the affordable houses that are there.
Bro, tukisema tuongelee kuhusu issue ya housing, specifically national housing, tunaweza tukakaa mpaka saa 10 jioni. Yaani watakao kuja kutupokea itakuwa ni roundabout.
Kweli. I say.
Na ukiamua kufungua huo mjadala, tegemea tu kuwa utapata malalamiko mengi sana.
Kweli. National, mimi ninavyojua National Housing tuwaite.
Tuijaribu au tuwaite? Sawa.
Hizo gharama zenu hizo. Akasema serikali hiyo inatupiga sisi kama VAT.
Kwa sababu kuna hizi ambazo kwanza kupata. Yaani mtu akishahamia pale ni kama amekuwa na mkataba wa maisha. Upanga zipo National Housing nyumba kibao. Masaki zipo nyingi tu.
Ndio.
Mbezi zipo.
Ndio.
Haya, kuna zile mpya pale Kawe, zile gorofa. Hivi kuna watu wanaishi pale?
Zile sold out. Kwa nini?
Ziko sold out.
Haijaisha bado ile.
We, sold out ana wewe Kawe uko kama unaenda Ukwamani.
Ukwamani ndio wapi? Jeshini?
Karibu na Tanganyika Packers. Yaani kama unaenda kabisa kule.
Yes.
Karibu na kile kituo cha polisi. Kuna gorofa pale, ziko tayari hizo. Zinauzwa, yaani ziko kwenye market sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Anayejua bei sasa hivi, naomba tuambie kabisa.
Ingia kwenye website yao tu. Wewe ndio ukafanye
Ila bei yake. Afu Kawe.
Barabarani kabisa. Beautiful houses by the way.
Kama ni barabarani afu beautiful house unategemea nini hapo? Gharama yake?
Si wanatakiwa kuwa national housing. Kwa hiyo ina maana kuwa kunatakiwa kuwa na Yes, my point exactly.
Yes. Affordability. Yes. Yeah.
Unakumbuka zile za pale nani? Victoria.
Yes.
Zile zilikuwa sold out. Unakumbuka bei yake?
Bala.
Haya, unakumbuka zile za kule Magomeni?
Victoria au Morocco?
Victoria. Victoria barabarani karibu na Victoria Petrol Station.
Yes, nakumbuka.
Zile ambazo ziko barabarani kabisa.
Yes.
Unakumbuka bei yake?
Ndio. Sasa hiyo venue hiyo
Sawa, sawa, at least hizo. Haya. Morocco. Yeah. And then kuna zile za Magomeni. At least zile zilikuwa milioni 50. Lakini kipindi kile milioni 50 was parefu.
Well, thank you very much.
And then kuna zile za Kigamboni. Walitengeneza estate kabisa. Ile zile pia kwa a little bit affordable.
Kibada pale.
Yeah.
Yeah.
A little bit affordable. Lakini sasa hizi za Kawe, yani je, wako radhi yani watu wasiishi mle kwa sababu kuliko kuweka bei hiyo ya juu, si wangepunguza?
Wapunguze, okay, kwa kiasi.
Yani iwe affordable.
Kweli.
Mimi sioni kama ni affordable. Ni sawa tu na wewe ambao ni private person, Evans Bukuku, uamke uamue na kiwanja changu kikubwa sana nani Mbweni, naamua kujenga apartments. It'll be the same.
Barbara, kwanza hii hapa nahisi kabisa ni mada because katika basic rights za mwanadamu yeyote yule duniani kupata makazi bora na sio bora makazi.
Na mimi naweza kuongea mpaka asubuhi.
Si ndio?